Ripoti mpya kutoka nchini Kenya ni ya Jaguar anyimwa tena dhamana kusota mahabusu siku 5, wameripoti NTV pamoja na vituo vingine mbalimbali vya habari kutoka nchini Kenya na kwenye mitandao yao ya kijamii. Mbunge wa jimbo la Starehe Charles Njagua au Jaguar ataendelea kubaki mahabusu kwa siku 5 katika kituo cha polisi cha Kileleshwa wakati uchunguzi kuhusu kesi yake ya uchochezi ikiendelea. Uamuzi huo unatokana na upande wa mashtaka kutoa siku 3 za kikazi za kufanya uchunguzi huo bila kuzijumuisha Jumamosi na Jumapili. Awali upande wa mashtaka ulitaka Jaguar abaki mahabusu kwa siku 14 katika kituo cha polisi cha Kamukunji ili kukamilisha upelelezi huo. Jaguar aliyekuwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Sinkiani Tobiko anakabiliwa na mashtaka ya kutoa kauli ya uchochezi dhidi ya wafanyabiashara wa kigeni nchini humo jijini Nairobi katika barabara ya Kirinyaga alipowataka wafanyabiashara hao kuondoka nchini humo, la sivyo watawashambulia. So hii ni ripoti mpya kabisa kutoka nchini Kenya inayomhusu mbunge huyu Jaguar. Hivi karibuni tumemwona ametoa kauli na kuna kipande cha video kimetembea sana kwenye mitandao kikimwonyesha akiwataka wafanyabiashara wa kigeni kutoka nchini Kenya na la sivyo atawachukulia hatua ya kuwapiga. Imezua mjadala sana. So hii ni ripoti mpya kutoka nchini Kenya. Una maoni gani kwenye hili? Unaweza ukatuandikia kupitia Simulizi NaSauti on Instagram, Simulizi NaSauti YouTube. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingine nyingi zinazoendelea kutokea duniani.